Siku ya pili katika vikao vya tume inayochunguza sakata ya polisi bandia Joshua Waiganjo, ilibainika kwamba sare za polisi alizovalia wakati alipoendesha shughuli zake pamoja na kibali chake cha afisa wa polisi hakukabidhiwa na idara husika ya polisi.
Ni mavazi haya aliyoyavaa polisi huyu bandia Joshua Waiganjo katika picha hizi, mavazi ambayo aliyatumia katika shughuli yake rasmi kama naibu afisa mkuu wa polisi mkoa wa Bonde la Ufa kwa miaka kadhaa. Lakini kwa sasa imebainika kuwa haifahamiki mahali aliyoyatoa mavazi haya pamoja na beji iliyompa wadhifa aliyoutekeleza.
Have you ever issued uniforms to Joshua Waiganjo?
I have never.
Koti hili alilopenda kulivaa na kutumia kila wakati halikuwepo katika chumba cha kutoa vifaa vya mavazi ya maafisa wa polisi kwa muda wa mwaka mmoja unusu.
So in my store, I've not had jungle jackets for the last 1.5 years.
Shangaza ni jinsi Waiganjo alivyokuwa na uwezo wa kutumia magari ya maafisa wa polisi pamoja na kuwa na uwezo wa kuwapa usaidizi na kuwapandisha vyeo na hata kuwahamisha maeneo tofauti maafisa wa polisi pia yalichangia mjadala kumuhusu.
And told me, chukua. And then he said on phone, anakataa, wacha uongee na PPO. So the PPO took the phone and I heard him say, yes sir, yes sir, yes sir. We are here with the OCPD Subukia. We are dealing with the issue, sir.
Not to him, to the driver. Only he requested for the lorry.
Really help you. You have told this commission that he helped you to change your shift, isn't it? He helped you, isn't it?
No, Your Honor.
And now he did. You are working night. You are just confirming that he helped people and you are one of them.
Jina lake halikuwepo katika orodha ya maafisa wa akiba walioteuliwa mwaka wa 2002 kulingana na shahidi wa saba Joel Ihugo Karanja aliyefanya kazi ya polisi akiba kwa muda wa miaka 5 kuanzia mwaka wa 1999 na kustaafu mwaka wa 2004. Zipora Karani nikiripotia KTN kutoka kaunti ya Nakuru.